Yes bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana kwa mara nyingine kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa habari kubwa kwelikweli ambazo zinazidi kuwa na nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi leo na kuletea kuhusu mambo ya usajili kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Pengine ulitamani kujua au kufahamu wapi wachezaji ambao wanaondoka, lakini pia wapi wachezaji ambao wanaingia katika dirisha dogo la usajili. Sasa kwenye dirisha dogo la usajili msimu 2024-25 kuelekea katika michuano mbalimbali ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano ya NBC Premier League. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, mtazamaji wetu wa BeaTV, usipite bila kubonyeza subscribe, lakini pia kulike, kushare pia na kucomment ili uweze kujiunga nasi katika kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Na kubwa zaidi, habari ya kwanza kabisa ya usajili ambao Young Africans wanauvizia kwa hali na mali kwa kishindo kikubwa kweli kweli ni kwa mchezaji Xavi Onoya, kama nilivyoripoti hapo awali kwamba Xavi Onoya ambaye ni raia wa DRC ya Congo, rafiki yake mkubwa sana Maxi Mpia Nzengeli anatajwa kujiunga na Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo la usajili kama nilivyokuambia hapo awali. Na hii ni taarifa imekuwa ni kweli kabisa, na Engineer Hersi hapo jana ameweka wazi kwamba dirisha dogo wanataka kumleta kiungo ambaye atakuja kurecover namba Dr. Khalid Aucho, kama nilivyoripoti hapo awali kwamba Dr. Khalid Aucho baada ya mchezo wao wa timu ya taifa alisema kwamba au aliandika kwamba huu ni msimu wake wa mwisho katika kuitumikia Dar es Salaam Young Africans, na kwa inaeleza kwamba Dar es Salaam Young Africans ipo kwenye mkakati wa kumsajili kiungo wa Maniema. Kiungo huyu sio mwingine ni Xavi Onoya, raia wa DRC ya Congo, wakati wa dirisha dogo la usajili. Mchezaji ambaye amekuwa na performance kubwa, performance nzuri sana katika kikosi cha Maniema. Na taarifa zinadai kwamba Maxi Mpia Nzengeli ambaye ni rafiki yake mkubwa wa karibu Xavi Onoya atatumika kumshawishi kiungo huyo wa Bori kutua katika mitaa ya Jangwani. Engineer Hersi ambaye hapo juzi ameweka wazi juu ya ujio wake star huyu au kiungo huyu ambaye anapiga kiungo cha kati, kiungo ambaye ana umri wa miaka 21 ambaye alizaliwa tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2003. Mpango wa Young Africans au mpango wa Engineer Hersi ni kutafuta kijana ambaye ana skills, ana nguvu kubwa, ana nguvu ya kumiliki mpira, lakini pia ana uzoefu katika michuano mbalimbali. Kama tunavyojua kwamba AC Maniema nao wapo kwenye Champions League, wapo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wapo kundi moja na Mamelodi Sundowns. Lakini pia mchezaji mwingine ni Failasofi Faisal Salum Feitoto Abdalla. Na huyu ni zao la Tanzania, zao la Watanzania, mchezaji wa zamani wa JKU ya Zanzibar, lakini pia mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans, ambapo jina kubwa amelipata akiwa Dar es Salaam Young Africans kabla ya kuondoka na kujiunga na Azam FC. Ile ni kwamba hapo juzi Engineer Hersi pia amesema kwamba anahitaji kiungo mshambuliaji, na huyu sio mwingine ni Feisal Salum Feitoto Abdalla Feitoto ambaye amekuwa akiwindwa na vilabu mbalimbali hapa nchini, lakini pia Afrika kwa ujumla, ikiwemo Simba Sport Club, Mamelodi Sundowns, AC Vita Club, TP Mazembe. TP Mazembe licha ya kufungiwa, lakini wanahitaji huduma ya Feisal Salum Feitoto Abdalla. Lakini timu ambayo ina asilimia kubwa ya kumchukua Feisal ni Simba Sport Club, lakini pia na Young Africans, ambapo hapo juzi Engineer Hersi amesema kwamba Feisal hatoenda timu yoyote tofauti na Dar es Salaam Young Africans, na watahakikisha dirisha dogo la usajili waweze kupata saini ya mchezaji huyu ambaye Ni raia wa Tanzania Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 11 ambaye ana umri wa miaka 26, ambaye alizaliwa tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 1998. Feisal ambaye jina kubwa au historia kubwa au mambo yake, profile yake imekuwa akiwa Dar es Salaam Young Africans, mchezaji ambaye msimu wa 2023-24 msimu jana akiwa na kikosi cha Azam FC ameweza kufunga magoli 19 akiwa ndiye kinara wa upachikaji wa mabao katika kikosi cha Azam FC, lakini pia mfungaji namba 2 katika kikosi katika ligi kuu ya NBC Premier League nyuma ya Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa na magoli 21. Engineer Hersi ameliweka wazi hilo kwamba Feisal lazima ajiunge na Dar es Salaam Young Africans, maana wapo kwenye mpango kama ikiwezekana Stephane Aziz Ki katika dirisha kubwa la usajili aweze kuuzwa. Stephane Aziz Ki ambaye huyu atakuja kulikava namba ya Stephane Aziz Ki. Feisal ambaye kipindi cha nyuma au wiki chache zilizopita Ali Shabani Kamwe, mwenyekiti wa afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans alisema kwamba ambao walimfollow Feisal wamfollow tena, maana alisema, na Feisal mwenyewe alisema kwamba yeye hana shida yoyote na Engineer Hersi, wako vizuri kabisa. Hao ndio wachezaji ambao wanahitajika na Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo la usajili. Na nikwambie kwamba niamini mimi wachezaji hawa wawili watakuja kujiunga na Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo la usajili. Hizo ndizo habari kubwa ambazo zinazidi kujiri na kuchukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, na kuomba usipite bila kusubscribe, kushare pia na kucomment, kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana.